Ningependa kwanza ujitambulishe kidogo wakujue.
Ya je réponds au nom de MC Stire Nongo Mkobingi Tomaema Koma Savaka Ngabi Telete nao baje mapele metre bese bisambuke.
Tena kwa muda mwingine tumepanda juu Tolo Vivan 55 TV. Hapa nipo na watu wangu wa samani, mkono wangu wa kulia na Baba Bade.
Yes.
Mkono wangu wa kulia nina Baba Sila.
Baba Sila.
Basi Kiswahili tunakiongea bro. So hapa tutaongelea swala kuhusu jamii. Unaonaje ulimwengu wa sasa?
Ulimwengu wa sasa uko vizuri.
Upo vizuri kweli?
Ya, upo vizuri.
Kwa nini watoto wa sasa hivi wanakataa kufata maadili ya wazazi wao?
Ni kufuatana na miaka tunavyoenda, yani miaka inabadilika yani.
Kwa nini umesema ipo vizuri?
Ipo vizuri. Ni kufuatana na maadili ya wazazi, jinsi wanavyolea watoto.
Ipo vizuri na ipo vizuri. So ningependa unyooshe maelezo ili watazamaji wakuelewe.
Mbona cheka bro?
Nimekosea baba.
Umekosea.
Yeah.
Na ndio maana nimekwambia mimi nimesema kwamba yani ni kufuatana na maadili ya wazazi wanavyolea watoto wao.
Maadili ya wazazi.
Ya wazazi haya. Ya wazazi.
Baba Bade ni kweli?
Ndio hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo kweli?
Ndio halali kabisa.
Kwa hiyo mzazi wako akivaa debe wewe unavaa debe.
Dunia sasa ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Inakuwa kipengele.
Mimi naamini toka babako azaliwa hajawahi kuweka nywele hivi. Kwa nini umeweka hivi?
Nani?
Babako.
Babangu mimi?
Babako.
Ile ilikuwa ni dunia yao, wewe ni ya kwetu sasa hivi mwanangu. Ndio maana nakwambia kila kitu kinabadilika.
Kwa hiyo wewe upo razi mwanao anakunja hivyo.
Mwanangu wewe ni star, lazima alisi kwa baba yake. Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Nipe faida. Aya, ni nyoka. So bado tunaendelea. Bado tunaendelea, bado tunaendelea. Nipe faida tano za kukunja nywele.
Faida tano.
Tano za kukunja nywele.
Faida tano.
Za kukunja nywele.
Badilisha tu muonekano.
Muonekano.
Muonekano ya. Unabadili muonekano.
Hiyo ni ya kwanza, ya pili.
Ya pili. Kwanza kukunja rasi, sawa? Ni gharama.
Ni gharama. Kwa hiyo Ya tatu.
unaona? Ya tatu. Ya tatu.
Ndio.
Ya tatu kwa kwanza yenyewe ni hivyo hivyo, ni gharama.
Ni gharama tena.
Ndio hivyo.
Umesema pili ni gharama, tatu ni ya gharama.
Ndio hivyo hivyo ni gharama.
Basi twende ya nne.
Ni nne ambazo mimi nazifahamu kwangu mambo yangu.
Kwa hiyo Unazijua nne tu.
Ni nne. Hizo hizo.
Wow.
Yeah.
Huu mkufu wako umechukua shilingi ngapi?
Au umechukua milioni 2.
Milioni 2 Za bongo za Kimarekani?
Imetoka ya milioni 2. Za Kimarekani ndugu yangu.
Milioni 2.
Dollars.
Serious?
Serious.
Serious.
Ndio hivyo.
Basi poa. Tumetoka kwa ndugu yetu huku amevalia cheni ya milioni 2. Tunaenda kwa ndugu yetu hapa. Nimemwona kwenye mkono wake wa kushoto amevalia, sijui ndio tutasema your country.
Ya? Your country. Hii hapa ni bangili.
Bangili
Ya nchi yako.
Ya nchi yangu ya.
Ya nchi yako.
Ya.
Kwa nini umevalia hivyo?
Kwa maana mimi ni mzalendo.
Wewe ni mzalendo?
Ya, mimi ni mzalendo wa nchi yangu. Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Sasa ndugu zangu hapa amesema kwamba ameipenda nchi yake na ndio maana amevalia hilo lake, sijui kama tutasema ni bangili kama ni nini, mimi na wewe hatujui. Basi tunaenda rangi moja moja na maana yake, si ndio hivyo? Rangi nyekundu inamaanisha nini?
Kwa kweli mimi sijui kwa kweli.
Wewe ni mzalendo?
Kwa kweli sijui kabisa.
Wewe ni mzalendo?
Kwa kweli sijui. Mimi ni mzalendo.
Dogo, toa wali hapo. Toa wali kwanza.
Mimi ni mzalendo
kwanza, ingiza kwanza. Sasa mzalendo gani ambao haujui hata rangi?
Mimi nimeipenda tu bro.
Umeipenda?
Ya, nimeipenda.
Sasa wewe ni mzalendo au?
Mimi ni mzalendo, ya, mimi ni mzalendo.
Wewe ni mzalendo kweli?
Ya, mimi ni mzalendo.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kwa nini vijana wa sasa wanavalia nguo makalioni?
Makalioni?
Ndio.
Ni kama jinsi nilivyokuambia bro, yani inafuatana na miaka, sawa? Miaka.
Ndio.
Yani ni kama karne yani.
Ndio.
Ya, kila watu na karne zao.
Oh.
Miaka inavyoenda na ndio gisi maadili yanaenda yanabadilika.
Neno moja kwa ajili yao.
Yani neno moja kwa jamii, natakiwa ajirekebishe kwa maana sio vizuri.
Sio vizuri nini?
Ya, sio vizuri kuvalia nguo au suruali chini ya makalio.
Kweli?
Inakuwa sio poa.
Nikikuangalia uvalie makalioni.
Yani blazo ukiniangalia yani ipo kiunoni yani.
Ipo kiunoni? Basi kwanza moja, mama yako abarikiwe kabisa kwa sababu amekulea kwenye maadili na umekuwa kwenye maadili.
Yeah.
Neno moja kwa ajili ya mama.
Mungu tu amlaze mahali pema peponi.
Oh,
maana sasa hivi hatupo naye tena.
Kwa hiyo mama ashatangulia.
Ya, ashatangulia mbele yake.
Hapa nikiangalia mbele, kulia, kushoto, nina ndugu yangu pale Zedi yupo hapo, so ningependa niongee kwanza na Zedi.
Zendi hapa mnavaa?
Basi. Ningependa kwanza ujitambulishe kidogo akujue.
Ya je réponds au nom de MC Stire Nongo Mkobingi Tomaema Koma Savaka Ngabi Telete nao baje mapele metre bese bisambuke.
Yaani mpaka mimi mwenyewe mtangazaji nimechoka. Hayo majina unaweza ukaandika mapepa na mapemba.
Lazima uchoke blaza, ni lazima.